Mtazamaji, siku zote hayawi hayawi huwa na ya mgambo iliyapo, basi yaashiria kwamba pana jambo. Meza tayari basi ishajaa wazito mbalimbali kuweza kuzungumzia masuala tofauti. Ndo basi kawaida yetu siye kwenye Ngware. Tunapozungumzia Ngware basi ni wanasiasa, siasa, siasa na siasa. Japo kwa kiwango fulani vile vile tunaangazia masuala mengine ya maendeleo, masuala ya ugatuzi kwa kiwango kikubwa vile vile, lakini yote utaweza kupata kwa kiwango kikubwa kabisa inafungamana na masuala ya siasa. Leo basi huenda mazungumzo yetu makubwa yakawa yanaangazia siasa za vyama nchini Kenya, na sasa hivi basi nina afisi kubwa kabisa ya chama mojawapo nitakuwa naizungumzia baadaye. Wageni wangu tayari washafika, mtazamaji. Bila shaka mie ni mwasilishaji Sakali Dalmus. Kwa kawaida basi kipindi hiki kina wawasilishaji wawili, mie na mwenzangu Leonard Wamalwa. Kidogo Leonard Wamalwa hayupo, anashikilia kaunti ya Nairobi kwa niaba ya mwenzetu Dennis Oleomondi ambaye kama unavyofahamu basi yupo hospitalini nchini India anakoendelea kupokea matibabu ya saratani. Karibu basi tuandamane pamoja. Kama una swali, maoni yoyote, mchango wote, basi changia kupitia 22833 arafa hiyo, na vile vile Twitter @WestTV_Kenya, Facebook vile vile usisite kuzungumza nasi West TV. Mie nipate vile vile Twitter @Dalmondo, upande wa Facebook ukurasa upo unakwenda kwa jina kama Dalmondo. Wageni wangu tayari, labda nitaanzia upande wa mwisho kabisa. Ninaye mwakilishi wa wadi ya Kibingei katika kaunti hii ya Bungoma, Bwana Aggrey Mulongo. Karibu sana mheshimiwa, katika meza hii ya Ngware.
Asante,
Najua mara ya kwanza.
asante. Mara yangu ya kwanza.
Karibu sana.
Asante.
Shughuli leo umekuwa wapi leo mheshimiwa?
Leo nimekuwa mashishi nne, nimehudhuria mashishi nne kwa siku ya leo. Nilitokea mahali inaitwa Sacho, nikakuja Kibingei Temba Temba, nikaenda town, Kimilili town, alafu nikamalizia kule Ndivisi Sinoko.
Naam. Yote katika wadi yako hiyo ama wadi?
Kwa wodi yangu ilikuwa mahali pamoja Temba Temba, lakini Sacho hiyo iko Mount Elgon.
Aha. Aha. Naam.
Town hiyo ni kwa Mheshimiwa Jua Kali, alafu Ndivisi kwa Mheshimiwa Pepela Martin.
Martin Pepela. Karibu sana kwenye kipindi hiki, jisikie nyumbani. Katikati ninaye bosi wake Mheshimiwa Mulongo, ikija katika masuala ya vyama mbalimbali vya kisiasa. Nazungumzia kinara wa chama cha Federal Party of Kenya, Bwana Andrew Kutitila ambaye si mgeni katika kipindi hiki. Karibu sana. Bado mimi nitakuita mheshimiwa kwa sababu party leader si mchezo bwana.
Okay, sawa. You are right.
Hujaona party leader mwingine akienda Harambee House akisema yeye pia ni party leader.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Shughuli leo ama wewe shughuli za kibinafsi kibinafsi?
Leo nilikuwa na shughuli zangu kibinafsi kwa sababu nilikuwa nashughulia biashara yangu tu.
Naam.
Unajua, na hata kushughulikia wananchi pia.
Naam.
Unajua leo sikukuwa na mambo mengi sana kwa sababu nilishughulikia biashara yangu, kuifanya service lori kidogo. Vile uliniambia kwamba nikuje Bungoma kwa Ngware, nikasema kwamba ni mzuri, wacha nikuje niweze kusema sana na watu wangu, kwa sababu kwa muda mrefu watu wanauliza Mheshimiwa Kutitila, mawaidha yako na mambo mengine tumeyakosa.
Naam.
So ni vile umeniambia leo asubuhi, nikasema ni asante ili niweze kuja na tuweze kusema sana, na hata pia nataka kushukuru wewe pia kuambia MC ambaye ni wa chama Federal Party of Kenya ambaye alipita kupitia kwa hiyo chama, na hata pia ndio watu wajua.
Naam. Naam.
Unajua sasa watu wakiniona ya kwamba mimi nikijisema kwamba mimi ni party leader, watu wanashangaa na huyu anasema nini, lakini siku ya leo ndio at least watajua vile umesema kwamba bosi wake alipita kwa sababu ya chama ya Federal Party of Kenya na anahudumia watu wa Kibingei vizuri zaidi kupitia kwa chama ya Federal.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Nilitaraji kwamba siku kama hii ya leo tungekuwa tunakutanguliza labda na hadhi nyingine tofauti kutokana na mchango wako katika kaunti ya Trans Nzoia. Tuliona ukimfanyia gavana wa kaunti ya Trans Nzoia kampeni kweli kweli wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, licha kwamba ulikuwa kinara wa chama kingine tofauti. Hapo vipi? Hivi inamaanisha kwamba gavana hajakuangalia?
Saa zingine huwa wanasema kwamba tenda wema nenda zako, kwa sababu mimi sio Trans Nzoia peke yake, hata hapa Bungoma, kwa sababu ukiangalia ndugu yangu Mulongo na wengine ambao walikuwa wamesimama, kwa sababu tulikuwa tumefill ma candidates especially kwa MCAs kama Bungoma County there were almost 20 na hawakufaidika wote, Lakini nashukuru Mungu ya kwamba ndugu yangu Mulongo alifaulu na hata tukapata nomination kwa sababu tuko na mwingine Vihiga MCA ambaye alikuwa elected.
Naam. Naam. Naam.
So tuko Bungoma nominated moja na ndugu yangu Mulongo, so there are two. Na hata saizi ukiangalia ndugu yangu Mulongo anafanya kazi na Ford Kenya na governor Wangamati, kwa sababu hata ukiangalia wakati ya kuchagua speaker huku Bungoma wa ODM ambao walikuwa mrengo wa NASA walitoroka na wakaenda kule Nakuru wakajiunga na Jubilee. Na nafikiri kwamba hao walikuwa wanaona mapema, kwa sababu ukiangalia, lakini chama yetu ya Federal tulikuwa tumeongea na wenzetu na tukasema kwamba lazima tufanye kazi pamoja na Ford Kenya so that at least tuweze kuleana pamoja na hata naye wamulee, kwa sababu governor ni wa Ford Kenya, yeye ako pale pale. Kitu ya maana ni maendeleo kwa wananchi.
Naam.
Mambo ya vyama za zingine tunaweka kando. But Trans Nzoia mimi tulisupport hata kwa sababu ndugu yangu Mulongo na wengine walikuwa wanakuja na tukizunguka Trans Nzoia County kwa jumla, tulikuwa na msafara ya magari karibu 50 tukizunguka tukipigia tebe governor, tukipigia tebe hata sio governor peke yake, kama ni upande ya Kiminini constituency, kwa sababu sikuwa nimefeel candidate ya ubunge kwa sababu nilikuwa na maono ya kwamba 2022 nitasimama hiyo kiketi.
Ubunge, naam.
So nikasema kwamba nikiweka mtu naweza kupita atanisumbua baadaye.
Naam.
Nikasema kwamba afadhali ni support mwenyako so that wakati atasongesha mguu na mimi narudisha hapo mguu.
Naam.
So nikasupport yeye fully. But unajua za zingine vile tunasema huwezi jua, kwa sababu hawa nao walikuwa wanasema piga suti, sisi tuna support na wakati wanakuja kwa ground wanasema piga suti, na alafu ikatokea vile ilikuwa.
Wanaona
Na hata juzi wakati walifanya recounting ya governor, ndio nikaona ya kwamba, and I think this is now the first I'm telling my people, vile wamefanya recounting ya governor nini Sikhendu na Kabiyefwe ndio wakapata kura zangu ziko kwa box ya governor. So hata kama mimi ningeenda kotini ya kwamba nataka wafanye recounting ya kura, kura zangu haziko kwa hiyo box ya MCA, zilikuwa kwa box ya governor.
gavana. Aha, labda kabla nije kwako Mheshimiwa Mulongo, najua maswali yako yako mengi, wewe upo sasa katika afisi. Chama cha FPK mko vipi pale ndani? Tunaona vyama sasa hivi vina ngumi kweli kweli zinatembea ndani, ngware kweli kweli inatembezwa ndani katika vyama, mivutano ya hapa na pale. Chama chako unaweza kizungumzia vipi? Nyumba imetulia ama nyumba ina changamoto zake lakini mnazitatua? Unaweza zungumzia vipi hilo kwa ufupi?
Mimi kama kiongozi party leader nafikiria kwamba kila chama iko na mambo yake, but sisi wakati ya saizi vile tulikuwa kwa NASA na ikatokea vile ilitokea, sahii tumetulia, let me say that, kwa sababu ukiangalia saizi NASA yenyewe ni kama imevunjika. Halafu juzi umeona ya kwamba vile NASA imevunjika, Mheshimiwa Raila vile alienda kuonana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, watu ya NASA wakaona ya kwamba huyu amewauza, na watu ya ODM tena wakasema kwamba watu ya vyama zingine kwa NASA iliwauza wakati walikuwa wanaapisha Raila Amolo Odinga. So ikaanza yenyewe kufutana. Mwishowe wakati Raila alienda kusalimiana na kufanya hiyo mambo yao, hao wakaona ya kwamba amewauza. So saa hizi juzi tena mimi hata niliona kwa DV, ilikuwa jana ama juzi, on Friday or on Thursday, nikaona tena wengine ambayo wa Ford Kenya na wa ANC wameenda tena kuona deputy president. So mimi nikaona ya kwamba pengine hao wanafanya kwa hasira, kwa sababu wakati Raila alienda na hao nao wakaamua tena kwenda kuona mwingine. But mimi nilikuwa nasema kwamba sisi especially wenye tuko Western tungetulia kwanza, because we have to know the agenda ambaye inafanya sisi kama viongozi tunaenda mahali kwingine, kwa sababu unaweza enda na kwa vile wewe kiongozi umeenda na umewacha agenda ya wananchi nyuma, utawaambia nini wakati unarudi?
Naam. Labda wewe nikupe muda kidogo wa mapumziko, nije kwake Mheshimiwa Aggrey Mulongo, mwakilishi wa wadi ya Kibingei. Labda kwa ufupi, kwa faida ya mtazamaji, najua ni mara yako ya kwanza. Wajua mheshimiwa nimeanza naye moja kwa moja kwa sababu yeye ni mwenyeji katika kipindi hiki, sitaanza kumuuliza amechipukia wapi na masuala kama hayo. Labda tunapomzungumzia Mheshimiwa Aggrey Mulongo, labda mzaliwa wa wapi, na vile vile utueleze labda kwa ufupi historia yako katika ulimwengu wa siasa.
Right. Aggrey Mulongo alisaliwa Chepkwabi, that is Chepkwabi sublocation, Kamusinga village. Kwa hivi sasa yeye kusoma alisoma Chepkwabi Primary, akakuja Bungoma DEB, akaenda Chesamisi High School, akatoka huko akaenda college Nairobi Professionals, Na diploma ya sales, sorry, diploma in sales management. Sasa hiyo ndio mimi nashikilia saa hii. Na upande wa kisiasa, mimi ni mfanyabiashara full time. Nimedeal na biashara for the last 22 years. Huwa na supply vitu kwa mashule, na supply kwa watu binafsi ama general supplier. Kwa upande wa siasa, and I own some shops in Kimilili, lakini I'm a landlord huko Kimilili. Upande wa kisiasa nilianza kitambo na marehemu the late Masinde Muliro 1991, lakini sikuwa juu sana, lakini nilikuwa tu ni mtu wa nyuma kumwatch vile anafanya kazi yake. Nikakuja nikafanya na Shikuku, lakini nilianza kuwa active kuanzia 2005. Sasa ndio nikakuwa very active na bure huko nyuma nimesimama kura since 97, nikisimama kura nikianguka kwa ukanzola. Last year, that is 2013, nilisimama kama MCA wa Kibingei, bado sikuanguka, niliteleza, sababu ukianguka utakuwa umekalia kiti vile nilikalia hivi. Huko nyuma nilikuwa nateleza nateleza nateleza, lakini sasa mwaka huu 2017 nikafanikiwa, sababu nilikuwa naangushiwa kwa nomination. Nikakuja nikasema ni kwa nini kwa nomination? Ndio nikakuja nikaongea na ndugu yangu party leader, nikamwambia nataka nikuje na chama chako, akasema are you sure? Nikasema sawa. Sasa mwaka jana ndio sasa nikajaribu hii kiti ya Kibingei kuipata, na bure tangu huko nyuma 2005 sisi ndio tulianzisha referendum ya ndizi na chungwa. Tulikuwa na mheshimiwa Vice President, tulikuwa na hao watu wote akina the late Saitoti and what have you, all of them tulikuwa upande mmoja na wengine walikuwa upande wa ndizi. Sasa kwa hivyo tulipoanza hivyo tukaanza kufahamika na tukatengeneza kitu inaitwa ODM. ODM Bungoma haungezungumzia, lakini mimi na wenzangu wengine tulikaa ngumu, tukatukanwa, tukafanya nini, tukauza chungwa. Hata Mheshimiwa Wetangula hao hawangependa, Mheshimiwa Kitui, Mukhisa Kituyi hawangependa, lakini sisi tulisema hapana, ni lazima tuone chungwa imeuzwa Bungoma, na tukauza Bungoma mpaka 2013 ndio mimi niliona hii chungwa haiwezi nipeleka mahali, because niliona ni ndani yake kabisa hakuna ukweli ulio uko ndani ya chungwa. Ndio mimi nikaenda Ford Kenya kwa nomination tena, nikasema ai, hii mambo bado ni mbaya. Ndio sasa saa hizi nikakuja nikajiunga na Federal Party of Kenya, saa hizi nikakuwa elected kama MCA wa Kibingei.
Kwa hivyo unahisi kwamba kitu ambacho kilikuwa kinakufanya unateleza, mwenyewe umeita kuteleza, ni chama ama labda pana sababu zingine ambazo labda unaweza ukasema kwamba mwaka huu wa 2000, mwaka jana 2017 ulifanya tofauti ndipo ukaweza kushinda?
Yeah. Mwaka jana mimi vile nilikuwa na teleza, sikuwa naweka wenzangu kwa maanani sana, lakini mwaka jana wale wenye waliteleza wote tuliwaita na tukakaa chini tukasema, nyinyi mmetoka kwa hizi party zingine, tafadhali tusiende watu wote, wacha tuungane mkono na tuone saa hizi tunafanya nini. Mimi nimekuwa senior na hii ukiniangalia sana sasa saa hizi, tafadhali nyinyi tuungane pamoja na tusonge mbele. Hao wenzangu wale hatukuwa tunaungana huko nyuma, lakini last year wote tuliungana na tukasema ni lazima sasa wapitishe Mulongo kura. Na ukweli kabisa akina Toili, akina Job Chris, akina Jefferson, wengi watu wote waliungana pamoja na wakakuja kama watu 18 kwenda kuungana kusapoti mtu mmoja, ndio nikapita kura. Yeah, hiyo ndio nilikuwa sijui huko nyuma.
Mheshimiwa Kutitila amezungumzia swala la uteuzi katika chama, ametaja chama cha ODM na si chama cha ODM peke yake. Tumeona swala hilo likiwa tatizo sana katika vyama vya kisiasa nchini Kenya. Wewe kama kinara wa chama unazungumziaje swala hilo la uteuzi wa chama, kwamba inakuwa kwamba nyinyi vinara wa chama Wakati mwingine mna impose kwamba hapa ni Mulongo, Mulongo, Mulongo. Hata wananchi wakisema hapana, tunataka Simiyu, wewe unakuja unasema hapana, Mulongo, Mulongo, Mulongo. Unaweza zungumzia vipi hilo, hasa kutoka kwenu nyinyi, structures mbalimbali katika vyama tofauti nchini?
Unajua kuna ukienda kwa Registrar of Political Parties, every party iko na hiyo slogan yake, na wakati unapeleka hiyo certificate yako ya Registrar of Political Parties, lazima unaambia hawa watu unaenda kufanya direct nomination ama unaenda kufanya hiyo uchaguzi ambayo watu wanasimama watatu, wanne, watano, and then the people they can elect one person.
Naam.
So mimi kama chama yetu ambayo ilikuwa bado changa, yetu ilikuwa automatic ya kwamba we shall have a direct nomination, kwa sababu hakuna haja uende useme kwamba unaenda political ama hiyo multi whatever yenye mnasimama wengi and then people they can elect one, alafu at the end of the day wewe unachukua certificate unapatia Mulongo. Watu wamemaliza pesa yao, wameharibu pesa yao, na hata wewe umeangalia umeona kwa kaunti nyingi na watu wengi ambayo wanakuwa discouraged, wanatoka. Kwa nini hizi vyama kubwa watu wanafika mahali wanaanza kutoroka? Unaona vile ndugu yangu anasema alijaribu miaka 20 but he never managed, kwa sababu alikuwa pengine watu wanamuitaka but walikuwa wanammalizia kwa mchucho. So mimi nilisema ya kwamba kama tunaweza kwenda kwa Kibingei kama ward tulikuwa na watu wawili, na mimi nikaambia wao watu wawili nani mwenye ako na uzito, and then I called them.
Ulitumia vigezo gani wewe kama kinara wa chama kuamua kwamba ni Mulongo na wala si huyu mwingine? Kwa sababu hilo ndo tatizo, kwamba wewe unaangazia yule ambaye labda mnakunywa naye, yule ambaye ni rafiki yako, yule ambaye mnazungumza sana.
Unajua kuna
Yule mwingine kama ni mtu ambaye hajitokezi, labda mzungumze, inakuwa changamoto. Sikuzungumzia wewe, nazungumzia siasa kwa jumla.
but unajua sana sana hivi vyama ndogo hata watu wengi hawakuji.
Naam.
Hiyo nafikiria kwamba saa hizi wanakimbilia vyama kama Ford Kenya, ODM, sijui Jubilee, ndio naona watu wengi wanaenda huko, ndio wanachanganyikiwa kule.
Aha.
At the end of the day wanaona kwamba wanapitia hata nyuma, wanapatia mtu certificate na wanapoteza mtu wa maana anakaa nje. Lakini sasa mimi kama vyama hii kidogo ambayo ziko zinakuja hizi, mtu anakuja mwenye pengine anaamua kwamba haizi kwenda kwa mchucho na anakuja. Ye kama amekuja na unaona kwamba ako na potential, si afadhali umpatie tu kuliko uende uwe subject kwa mchucho na ili hali one hatuna finance ya ku carry out yeye kusimamia hivi vitu, hiyo uchaguzi.
Ya kusimamia.
Sasa hiyo ndio kitu ilifanya mimi kama upande ya Kibingei, vile ndugu yangu alikuja, mimi nikampa ticket direct. Kama ni huko Maeni, ndugu yangu anaitwa nani, Pius Ndumba, vile alikuja mimi nikampa ticket.
Pius Ndumba.
Kama ni Kimilili Arnold nikampa ticket, so that at least also we can have people on the ground. And two, we shall be also catching ourselves as a party. Na nafikiria saa hizi watu vile wameona kwamba Mulongo anaweza pitia kwa chama Federal Party of Kenya na apite kule Busia nini kule Vihiga, kuna ndugu yetu naye alipita. Kenya mzima we have almost 11. Unaona? Sasa kama hawa watu wanaweza, Mulongo anaweza kujaribu kwa vyama zingine hajafaulu, na akuja kwa Federal na aweze kufaulu. Na hakuna kwa hiyo assembly, my brother Dalmus, ya kwamba ati kwa sababu Mulongo ametoka kwa chama ndogo ati ako na mkao tofauti. Is a honorable member in that county assembly. Iko tu the same mwenye MCA mwenye ako kwa Jubilee na MCA mwenye ako kwa Ford Kenya na mwenye ako kwa ANC. They are equal.
Naam, Mheshimiwa Mulongo, nirejee kwako. Najua sasa wewe tunakutumia, tunamleta ndani kidogo.
Sawa sawa, hakuna shida.
Tuje kwako baada ya kuibuka mshindi, najua sasa hivi ni siku kadhaa, kama sijakosea, zishakwenda zaidi ya ilikuwa mwezi wa Agosti, kwa hivyo ni miezi takriban 7 hivi ambayo tayari ishakwenda. Unaweza zungumzia vipi so far? Unaweza sema kwamba kwanza nianzie mwanzo, uliyoyatarajia ndio ambayo umeyapata ama imekuwa vipi? Na baadhi ya wawakilishi wa wadi ambao sitawataja na najua unawajua, ambao wanasema nilidhani hiki kitu kina pesa, kumbe hii afisi hata haina pesa, afadhali ningeendelea na biashara yangu.
Yeah, sana sana mimi nilikuwa na kwa matarajio yangu makuu nilikuwa nataka nihudumie watu wa Kibingei wapate maendeleo.
Naam.
That was the first one. Ndio nimekuwa consistent in year out year in mpaka nikasema lazima nipate, na saizi nimepata. Point number one, nataka nihudumie watu wangu wale wa Kibingei kwa sababu nilitaka. Matarajio yangu ni hayo. Matarajio yangu ya pili, Ni lazima mimi nifanye, nimeshikilia pale penye mwenzangu aliachia. Ya pili nilisema akifanya kama ameachilia mahali fulani, aidha niendeleshe mahali penye alikuwa ama nirekebishe alafu niende mbele.
Naam.
Na kwa hivi sasa huko kwangu saizi pesa za kaunti hazijaanza kuja, lakini kwa urafiki wangu na wenzangu wafanyikazi executive, nimejaribu kutengeneza barabara huko nyumbani, moja mbili, kutengeneza kufungua fungua kidogo kidogo pale penye ilikuwa mashimo mashimo, nimejaribu.
Naam. Labda tu, tukizitaja barabara zenyewe kwa faida ya mkazi wa Kibingei ambaye atathibitisha kupitia kwenye SMS.
Sawa sawa. Moja, mimi nilianzia kwa barabara ile ya party leader wangu kwanza. Nilisema alikuwa anatoka saa zingine anataka kukwama, inaitwa BBC mpaka mdogo mdogo. Hapo ka barabara nikakatengeneza kaka join hiyo barabara ya kwenda Huiroro, kutoka BBC mpaka Huiroro. Barabara iko ina kwa mula chake ikielekea Friends School Kamsinga kwa Kate. Hapo pia nilikwaruza nikatengeneza, ilikuwa na mashimo lakini sasa vile niliweka tu, sijaweka murram, lakini nilitoa ukungu ule ulikuwa juu. Barabara ya kutoka na nini ka Full Gospel mpaka Namahele nikatengeneza hiyo pia, nikakwaruza ikaenda mpaka kwa shule ya Namahele. Barabara ya kupita nyuma kwa mzee anaitwa Otando ikija mpaka huku mbele kwa mzee anaitwa Luka, marehemu Luka, pia nimetengeneza. Saa hizi ni inapitika, ilikuwa haipitiki, ilikuwa ni push, lakini saa hizi ukienda at least hata mvua ikinyesha after 2 hours yote imekauka inapita. So hizo
Labda ni swali langu labda ni kurejeshe nyuma kidogo. Ni changamoto ipi ambayo unahisi kwamba ni kubwa kabisa ambayo inawakumba wakazi wa Kibingei, ambayo unahisi kwamba labda mwakilishi wa wadi ambaye anahudumu katika eneo hilo anafaa kuiweka kama priority ya kwanza kabisa kabla ya changamoto nyinginezo?
Tuko na vitu vitatu vyenye vinatakana huko sana hivi sasa. One, maji, piped water kwa three locations, sorry, kwa sub-location tatu.
Unazitaja kwa oda ama ni tatu tu pamoja hivyo?
Tatu hizi, kwa sababu Kamsinga hiyo iko na maji, piped water, lakini Chepkwabi sub-location, Kitai sub-location na Kibingei sub-location hazina piped water.
Aha. Naam.
Sasa priority ya kwanza kabisa maji, hiyo ndio itakuwa kitu ya kwanza kuanzia Taracha Mungu yakija ikiteremka mpaka huko chini kwa hizo ward, sorry, sub-location tatu itapita. Already wamefanya advertisement, by next week wanafanya procurement, alafu watu waende kwa site waanze kutengeneza maji. Namba mbili, hospitali. Already saa hizi hospitali leo vile nazungumza hivi watu wamekuwa Taracha Mungu kuangalia, works officer wanaangalia vile hiyo hospitali inatakana imalizwe na waweke ndani madawa. Hiyo saa hii hivi leo vile nilikuwa naenda kwa matanga huko Sacho, nimepatana na watu wa public works wametoka huko already, wamefanya estimate yao, wanailete alafu wanapeleka kumalizia ianze kazi. Chepkwabi dispensary already saa hizi as we are talking, shamba imekuwa valued, imeenda kwa nini, kwa lands office for approval, alafu iende ianze process ya kulipwa. Kitai the same again. Sasa upande wa barabara, hiyo ndio sasa saa hizi nimeandika mabarabara already, nimesign barabara karibu tano, kilomita karibu 10, hizo wako wanaenda kuzitengeneza immediately kwa sababu wameprocure machines zimekuja kutoka kwa serikali kuu, siku zinakuja kwa every ward, tutakuwa tunapewa siku tano tano kwa kila ward, na hizo sasa zitafanya hizo barabara zile zenye nimesema na hizo tumeidentify tayari.
Naam. Wakati mimi huwahoji wanasiasa ama wawakilishi wa wadi ama wabunge, magavana katika kipindi hiki cha Ngware, siku zote tunapozungumzia ugatuzi, kwa mfano kama ni mwakilishi wa wadi, unapomuuliza changamoto ambayo watu wako wanakumbana nayo, atakutajia maji, atakutajia swala la afya, na imekuwa hivyo tangu mwaka 2013 ama tangu kipindi hiki kianze, kwamba wanakutajia maji, Barabara ama miundo msingi kwa jumla, swala la afya. Unajaribu kusema nini kuhusiana na mtangulizi wako ambaye alitangulia, kwamba hajatatua lolote kiasi kwamba tunaweza sema saizi maji si tatizo, angalau mtangulizi wangu aliweza kutatua, mimi labda nitaangazia kilimo, kwamba baada ya miaka 5 tena kutoka sasa bado tena kama ni wewe utakuwepo tena bado utarejea unaambia afya, miundo msingi, maji. Unahisi kwamba labda mtangulizi ama wale waliotangulia kwa jumla, na bila shaka kurejelea wadi yako, unahisi kwamba kwa kiwango fulani, na mmoja kwa hapa vile vile swali hilo linakuja kwake, unahisi kwamba kwa kiwango fulani labda walifeli?
Nitaujibu.
Yeah, kwangu mimi alifail kwa sababu vile county government ilikuja, hiyo Daraja Mungu yenye niko nataja saa hii, it was funded by CDF. Na sasa yeye hakuichukua, ama sasa saa hizi vile last year yote unajua inatakana kama wameifanyia kazi wa hand over kwa county government because it's a devolved unit, health.
Naam. Naam.
Mimi sasa vile nazungumza hivi already nimeinitiate county government ifanye nini, ikuje ichukue. As from maybe June county government itakuwa imechukua hiyo health sector. Hiyo health sector saa hii ya Daraja Mungu, health sector ingine ile yenye alijaribu yeye akanunua huko Kibingei, mahali inaitwa Kitai. So huko Kitai walinunua tu nafasi lakini hawajajenga. Nataka ni initiate hiyo ianze kujengwa. Vile unazungumzia hayo ya kusema ya kwamba wale watangulizi wetu hawajafanya nini ama nini, you know, ugonjwa it's a continuous process. Ugonjwa ukikuwa mgonjwa hauwezi sema ati sasa saa hizi magonjwa yamepoa, sasa wacha sisi pia tupoe. Tunatakana tuendeleze hizo institutions za nini za kujenga, tunaendelea. Hiyo ndio miundo msingi hasa sana yenye ina affect watu wetu: shule, barabara, maji na health centers. Hizo vitu ndio ziko karibu sana na wananchi wa kawaida. Na already serikali kuu nini, sorry, serikali za kaunti kama yetu hii already upande wa agriculture imetoa subsidized fertilizer na mahindi. Sasa hiyo siwezi kuizungumzia sana, siwezi kuiwekea maanani kwa sababu hiyo already wako na wanapatiana. Last week tulipatiana mifuko 600 kwa wodi yangu, imebaki shilingi sorry, imebaki mifuko 150 kufika 750. So hiyo next week tunapatiana ile tranche ya mwisho. Sasa
Mheshimiwa Kutitila, wewe umekuwa ni mwakilishi wa wadi ya Sikhendu kwa muda, na swala hili ni swala ambalo wewe vile vile unaweza ukaliangazia.
Yes.
Unahisi kwamba kwa muda wa miaka 4 elekea 5, najua muda wako haukujaa miaka 5 hasa ugatuzi, naangazia wakati wa ugatuzi, unahisi kwamba kwa kiwango fulani mapungufu yalikuwa mengi kuliko labda kazi ambayo mliifanya, na labda mapungufu huenda yakawa si yako, labda huenda yakawa yametokana na mfumo ni mpya, kuna mambo mengi ambayo huzungumziwa, mfumo ni mpya, pesa kidogo labda kidogo zinatolewa kuchelewa, lakini unahisi kwamba labda mapungufu ni mengi kuliko yale ambayo labda mliweza kuyafanya?
Mimi unajua mimi nilianza wakati ya enzi ya ukansela. Na kwanza mimi nataka nishukuru mwenzangu vile amesema, kwa sababu wakati mimi niliingia 2007 hatukuwa na hospitali Sikhendu Ward hata moja. Hatukuwa na daraja hata moja. Tulikuwa na shule secondary school zilikuwa mbili peke yake. Na hatukuwa na maji ile yenye unasema kwamba maji yenye clean water hatukuwa nayo. But mimi nashukuru Mungu ya kwamba ndugu yangu mwenye alikuwako before 2007 alikuwa amenunua shamba hapo Weonia eka 1.5 ya hospitali.
Naam.
Wakati mimi niliingia nikaanza kujenga hiyo hospitali ya Weonia dispensary. Mpaka sasa hivi tukiongea it is a health center. Inatakana hata saa hizi wakati nilikuwa na plan ya kwamba walete gari hapo, kwa sababu sasa hii imekuwa kubwa, kwa sababu from 1.5 nilinunua eka karibu 2, alafu mbunge by that time Mheshimiwa Eugene Wamalwa akaongeza tena eka 2. So it's almost 5.5 and a half acres.
Naam.
Alafu wakati nilikuwa niko na location mbili, niko na Weonia na Sikhendu. Nikakuja tena nikanunua kwa sababu niliona Sikhendu watu kutembea kwenda mpaka Weonia ni mbali. Kwa sababu nilijua kwamba hiyo ndio vile ndugu yangu amesema, hiyo ndio kitu ya maana kwa mwananchi wa kawaida yule wa chini. Nikanunua tena hapo shamba, na in fact shamba ya Sikhendu, kwa sababu pesa nilikuwa nimefight ya county council, walikuwa wamenipatia 300,000 check, lakini hatukuwa na shamba. Na unajua county council by that time It could not buy, haikuwa imenunua shamba, but ilikuwa inatoa tu pesa. So wakati ilitoa pesa na mimi nikakaa nikaona hii pesa itarudi kama shamba hatujapata. I used my own money, na nataka nishukuru watu wa Sikhendu wenye walikuwa hapo. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Hanyiki Joel Kundu, akanipatia half an acre and then I bought using my own money shilingi 190,000, akaniuzia nusu eka na tukaanza kujenga hospitali kwa hiyo nusu eka. In fact nilikuwa nimeandika agreement yangu, but all of a sudden nika transfer ya agreement ikaingia kwa wananchi, sasa ikakuwa Sikhendu Dispensary. Alafu wakati sasa mimi nilikuja kama MCA nikaendelea kuexpand hizo hospitali. Mimi nataka kusema kwamba I'm proud nikikaa hapa nikisema kwamba mwenzangu mwenye ameingia kwa mambo ya hospitali ataongezea tu, kwa sababu kama Sikhendu Dispensary it is functioning. Nimenunua shamba eka moja tena nikaongeza. In fact inatakana wangekuwa wanatakana iko kwa chipe hiyo wanasemanga pending bills. Nafikiri ndugu yangu saizi yako anaelewa hiyo pending bills. Kuna eka tena nyingine inatakana walipe, kwa sababu tulikuwa tumeilipia moja, sasa inatakana tena walipie ingine. Sasa inatakana afuatilie so that they can also buy the pay that. Hata huyo mtu alikuwa amewaja tu, hata masista ndio wanalimaga hiyo shamba. Kama ni Weonia nimenunua, nime expand hiyo shamba na hata yeye ameingia kama tena wana fence hiyo shamba for security purpose na kuweka gate. Kama ni upande ya maji, hatukuwa na maji, but nashukuru Mungu ya kwamba tume initiate maji kutoka bondeni iliteremka mpaka Weonia mpaka Chalicha. Mapipes walikuwa wametengeneza na kutengeneza hiyo matangi juu. So ni kitu ambayo yeye tu ni kuendeleza. Kama ni kuteremsha maji iende mpaka Msharage kusambaza huko, mimi maji nimeiconnect imetoka mlimani, hiyo ni gravity water ambayo mwananchi halipii kitu, ati inatumia stima. Kama ni maji tena ya kudrill, nimedrill hapo Sikhendu Dispensary maji ambayo nimenunua tena mapipes nimeweka hapo. Hata juzi nimemwambia mapipe ambayo nimenunua nimeweka kwa hospitali, watu wanaweza kuiba, kwa sababu ilikuwa nimeweka kwa pipeline hiyo mapipes, maji iteremke mpaka Namanda mpaka kule Msharage na KBF Girls tena nikadrill hapo maji. Na maji ingine kama hii ya springs, nilikuwa nimetengeneza ma springs all over Imani, kila mahali. Kama mambo ya barabara vile wanasema taraja, mimi nimeunda taraja karibu tano. Wachana hii mambo ya makalabati.
Naam.
Taraja kama ya kutoka, nafikiria kwamba ya kuunganisha Bungoma na Trans Nzoia, hiyo ya Kikwamet Chesamisi. Hiyo niliunda na hiyo ilikuwa ni ya wabunge.
Naam.
Ingekuwa ya Murunga pamoja na ndugu yangu nani Chris Wamalwa. But mimi nikaambia governor, watu ambao wanateseka hawakupigia mbunge kura peke yake, hata walitupigia sisi kura pia. So governor, wakati tumekuwa na mkutano wa Weonia, watu wakaomba, nikaambia kwamba mheshimiwa governor, na uzuri governor vile aliamuka akasema PQ itengeneze na hiyo kiti ikuwe ya emergency. Tuliunda hiyo taraja. Kuna taraja ingine ya kutoka Msharage kuja kwa Longi na kuja nini Chalicha. Niliunda hiyo taraja tena pia. Kuna taraja ingine kwa Kukubo, kutoka kwa Kukubo kuja Weonia, niliunda hiyo taraja pia. Kuna taraja ambayo iko ya Sibembe kuja Weonia, niliunda hiyo taraja pia. Kuna taraja ambayo inatoka kwa Friends Church KBF ya kuenda Mkuyuni, niliunda hiyo taraja pia. Na kuna makalabati mimi nikihesabu alafu na mabarabara nililima na nikamwaga mara.
Naam. Aha.
Na wacha nikueleze ndugu yangu, na nataka niseme ndugu yangu akikuwa hapa. Kwa kaunti sio kwamba ati pesa inakosa. Pesa huwa zinakuja. Ni wewe mwenyewe kudeal na hawa watu ambao wako kwa executive kuhakikisha kwamba watu wako, kwa sababu kwa hii every financial year kuna proposal ambayo wananchi kwa wanasema public participation. Kama hata mimi nilitoka financial year 2017 2018, kuna wananchi walipropose kama ni Weonia walipropose ya kwamba waweze kununua shamba na wakaenda wakasurvey na kujenga tena soko, kwa sababu ni kuna soko ambayo nilinunua hapo Sikhendu 4 acres na nikajenga a modern market. Nafikiri juzi contractor amehand over vifunguo. Nikajenga tena an auction yard, a modern auction yard. Nafikiri kwamba wakati wanafungua hizo, kama nakifungua nitakualika ndio jua kwamba kazi ambayo nilifanya.
Lazima tutakuwepo. Mheshimiwa Kutitila, nahisi kwamba labda nikukatizie pale, lakini kwa hivyo kuna mengi ambayo umeyafanya.
Kuna mengi ambayo na kama shule nilipata shule mbili peke yake.
Sawa sawa, lakini sawa, ni kitu gani ambacho kilifanya ukapoteza kiti cha Sikhendu kwa tathmini yako?
Na saa hizi iko mimi
Wewe ni kinara wa chama, kwa hivyo huwezi ukasema kwamba palitokea nomination hapa na sijui nini.
hiyo siwezi, ndio niko nasema kwamba one, mimi
Naam, kwa ufupi lakini.
ninasema kwamba pengine kuna sababu ya Mungu. Kwa sababu mimi kama kazi kufanyia watu wa Sikhendu na watu ya Trans Nzoia, not only Sikhendu. Kwa sababu ukiangalia kama Sikhendu kuna forest hapo ambaye ingeenda. But nilisimama kitete hata wakati deputy president alikuja nikamwambia the meaning of devolution inamaanisha kwamba mali ya hapa ni ya watu wa hapa. I don't expect watu kutoka Mau Forest ama kutoka huko Kipsigis wakuja waingie kwa forest ya Sikhendu na watu wetu wenye wako hapo hawana shamba, ni squatter.
Na deputy akasema kwamba they will not go there. Na tukasema kwamba watu wafanye shamba system. Sasa hivi ukienda hapo kwangu, watu wanalima kwa forest. Hawana njaa. Kwa sababu tulisema kwamba kama mtaki kutukatia shamba hii tukawe watu wetu, si afadhali watu waweze kulima. Na nafikiri kwamba nashukuru kwa sababu walipatia watu kila nusu eka, nusu eka, nusu eka, people that are planting. Watu saizi hawana njaa hapo kwangu. So kitu ambayo pengine nilifanya mimi siwezi nikajua mpaka saizi watu wangu wenyewe ukienda, hata nikienda kwa matanga. Hata saizi saa zingine nikienda ninahurumia watu wangu kwa sababu watu wakiniona ni kama wanahurumisha, wanataka kulia. Sasa mimi siwezi.
Hiyo ni hate speech kwa MCA ambaye yupo sasa hivi kwa sababu
Hapana, hiyo sio hate speech kwa sababu unajua sasa inamaanisha ya kwamba kama walipiga vibaya kwangu they regret.
Aha.
Kwa sababu kama kazi kufanya nilifanya, kama kulia nao, unajua aje nikwambie kuna vitu ambavyo mimi nimehesabu hiyo. Unajua saa zingine kwa Kibukusu wanasema ukitaka kuota hii moto ni lazima wewe umetafuta hiyo kuni nayo umeweka hapa. Unasongesha ndio wewe nao usonge kwa hiyo moto uweze kuota hiyo moto. So mimi sasa hivi ukisema kwamba upande ya second ward ninajivunia kwa kazi ambayo nilifanya kwa sababu nimesema wakati mimi niliingia, unaona ndugu yangu amesema ati yeye afadhali walinunua kwa shamba ati dispensary mbunge alikuwa amejenga, yeye anataka na initiative itoke kwa mbunge ikuje kwa county because health center is devolved government.
Naam.
Imeingia kwa devolved. Sasa mimi nilipata, nimesema na nimesema openly kutoka kwa ndugu yangu Simiyu Mkopi, na huwa namshukuru, nilipata shamba eka 1.5. Hospitali ya Weone dispensary ilikuwa kwa shule ya KBF Secondary School. Na nikahakikisha kwamba nikajenga, nikahamisha hiyo hospitali kwa shule ili tukaleta mahali penye ilikuwa.
Naam.
Na ukiona tena nikasema kwamba ni I used my own money. Yaani nilikuwa na roho ya
Aha. Mheshimiwa Mulongo, tuje kwako. Naona Mheshimiwa Kutitila unajua anaweza enda sana. Tuje kwako Mheshimiwa Mulongo.
Yeah.
Kwenda mbele, labda kabla tuelekee mapumzikoni, najua kuna masuala mengi ambayo tumeyaratibu na muda unakimbia kweli kweli. Kwenda mbele kwa ufupi, ni mipango gani ambayo uko nayo, mipango ambayo iwapo Mwenyezi Mungu atakujalia miaka 4 na labda miezi kadhaa ambayo imesalia, labda unataka baada ya kuhitimisha wewe uwe na hadithi vile anavyosema, nilifanya hili nikafanya hili nikafanya hili. Najua sasa hivi bado hujafanya mengi ulivyosema, labda pesa bado hazijaweza kushuka kwa wingi, labda kwa ufupi.
Yeah, saa hizi nimepangilia mpango huko. Sasa hivi tunapozungumza hivi, huko kwetu kabisa cha Mungu hakuna barabara huko, haipitiki. Huko niko na mpangilio, barabara tunaenda kuipanua, tunaenda kuiweka iende mpaka juu.
Naam.
Street lights zile za kuja Friends Moi Girls Kamusinga mpaka karibu Dreamland. Unajua hospitali saa hizi the biggest hospital now hapa saa hii private hospital is Dreamland and it has been neglected kabisa. Na sasa tumeona ya kwamba juzi barabara imeanza kutengenezwa, wakitengeneza alafu sababu tuko tunaenda kupewa milioni 200 kama Kimilili for development kutoka kwa World Bank, tunataka hiyo barabara tuweke lami alafu tuweke na street lights iende mpaka huko Dreamland.
Naam.
Upande wa elimu saa hizi polytechnics since they are devolved already. Juzi nilienda kwa shule nini, kwa polytechnic moja Kibingei, niliipata kama wanafunzi wamejaa na walimu hawana ofisi, hawana chochote. Niliangalia na nikasema hapana, hii ni heri niingie ndani na nisaidie. Nilikata miti tukaanza kujenga nyumba ya semi permanent, saa hizi iko kwa process. Hapo tunataka at least ikuwe one class na upande mwingine na at least ikuweko kama ofisi. Otherwise room moja peke yake kina act kama workshop, ina act kama staff room, ina act kama, yeah, it's just one in three, na wanafunzi wamekuwa wengi sana. Sasa mimi nimeonelea polytechnics zile zenye ziko, nataka at least tutengeneze hizo na tuendeleze mbele. Vile ninapoona mbele, nikitoka kila barabara at least itakuwa imelimwa, sababu pesa ziko zinaenda kuja. Wakati huu pesa hazijakuja, tunakimbia kwa urafiki wa kifuel magari hizo magari, lakini saa hizi pesa zinapokuja zile za ward, ni lazima tufanyie watu wetu kazi, na niko naenda kuifanya mimi especially mimi Kibingei, nataka nikitoka hapo at least kila mtu nikuwe na kitu ya kujivunia ya kwamba hiki na hiki na hiki kimefanyiwa.
Mtazamaji, bila shaka ni wageni wangu hawa, mwakilishi wa wadi ya Kibingei, Mheshimiwa Aggrey Mulongo, bila shaka katika bunge la kaunti ya Bungoma upande wa mwisho kabisa. Katikati ni kinara wa chama cha Federal Party of Kenya, chama ambacho vile vile Mheshimiwa Mulongo aliweza kuchaguliwa kwacho. Namzungumzia Andrew Kutitila ambaye vile vile aliweza kuhudumu katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia lililopita akiwa mwakilishi wa wadi ya Sikhendu. Tunazungumzia masuala tofauti. Tutakaporejea tutakuwa tunaangazia swala la jamii ya Luhya, umoja wa jamii ya Luhya. Tumelisikia tukiwa watoto, bado ndo hivi umri wetu unazidi kusonga, bado tunalisikia. Tutakuwa tunazungumzia swala hilo na vile vile tutakuwa tunagusia masuala mbalimbali ya kitaifa kwa takriban dakika kama 20 za mwisho. Najua muda umekimbia kweli kweli. Kwa hivyo naomba basi mwelekezi Hiran Mugaisi atupe muda mfupi wa mapumziko kwa kutupeleka viwandani kidogo, alafu tutakuwa tunarejea kuweza kuzungumzia masuala zaidi, ila usisahau unaweza ukatoa mchango wako ilivyo desturi 22833, harafa hiyo 22833, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook vile vile West TV. Nitakuwa naangazia jumbe zako mara tu tutakaporejea mapumzikoni.
Ni ndumba.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi hiki. Naona muda ndo hivyo basi, tuna dakika 11 kufikia saa 4. Wakati kwa kawaida basi kipindi hiki hutamatika, lakini labda tutakuwa tunaomba mwelekezi Hiran Mugaisi atupe dakika 10-15 juu yake ili tuweze kumaliza masuala ambayo tuliazimia kuweza kuyazungumzia. Naona kitambo changu kidogo, sijui kama ni hali ya anga kule nje, naona kinajivuta kweli kweli, lakini hali itakapokuwa shwari nitakuwa naangazia baadhi ya jumbe ama itabidi nifungue kwenye kitambo changu hapa kuweza kupitia baadhi ya jumbe tu kama unavyozidi kuchangia. Kwa hivyo usisite kuweza kuchangia. Bila shaka swali lako nitakuwa nalirusha kwa waheshimiwa. Ninao basi mwakilishi wa wadi ya Kibingei katika kaunti ya Bungoma, Aggrey Mulongo, upande wangu wa mwisho kabisa. Katikati yupo kinara wa chama cha Federal Party of Kenya FPK, Andrew Kutitila, chama mshirika vile vile katika muungano wa upinzani nchini NASA. Ila awali nimemsikia mwenyewe akisema kwamba NASA ni kana kwamba inavunjika. Atakuwa anatuambia inavunjika wakiwa ndani ama inavunjika wakiwa nje, na ndo sehemu ambayo tumeifikia. Mheshimiwa Mulongo vile vile ni wa chama cha FPK, muhimu vile vile niweze kulitaja hilo. Na tuanzie hapo hapo katika juhudi za kuunganisha jamii ya Luhya. Mheshimiwa Mulongo, uliweza kuzungumzia viongozi mbalimbali. Ulisema ulianza na Masinde Muliro kama sijakosea, ukaja ukafanya kazi na Martin Shikuku, sasa hivi unafanya kazi na Andrew Kutitila na viongozi wengine. So far unaweza zungumzia vipi juhudi za kuunganisha jamii hii ya Luhya? Kwa sababu hapa tunajua nyinyi nyote wa Luhya, mimi pia Mluhya, tunaweza zungumza mambo yetu kidogo bila mtazamaji kusikia.
Yeah, mimi upande wangu hasa sana kama ungeniuliza ndio waanze, ningewakataza kwanza. Ningewaambia hizi vitu kwenda kwa media. Ukitaka kuongea kitu chochote ya siri, usiende mbele ya watu uanze kuzungumza. Mi nataka kutongoza msichana, na mi ndio huyo naenda kwa radio nasema niko naenda leo, kesho ninaenda kutongoza msichana fulani. Hapo na hapo yule mwenye hajamuona atakimbia huko pap na achukue huyo msichana. Kwa hivyo kama ningelikuwa mimi singetangulia kuongelea ili jambo la unity yetu, lakini since imeenda at public domain, ningelipenda kusema ya kwamba huu ni mwanzo. Na leo hata siku ya leo vile tunazungumza leo, yale yenye nimeyasikia kwa mashishi huko, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Wetangula na His Excellency the Governor wakisema ya kwamba kweli kuna unity na already nani alikuwa ametoka Busia, senator. Ninaona dalili mbele zinaonekana ya muungano.
Hizi dalili umeziona, Bwana Kuti, ulikuwa na unaendelea?
Nilikuwa na jambo la kusema ya kwamba at least vile nimeyaona, nimeona kwa sababu mimi mwenyewe nilitangulia kutoka kwa upande wa Raila Odinga nikisema hapana, hapa sioni mbele, because Ni watu wa kujipenda, wanapenda vyao vikitendeka sawa, lakini wakiona cha mwingine hapana.
Naam, naam, naam.
Kwa mfano, barabara zile zenye ziko in Siaya na ukombee na hapa na uende Ukambani, uende Mombasa, hapana. Zile huko akifuruta maendeleo anapeleka kwake, watu hawakutangulia kuona, lakini mimi nilitangulia kuona nikatoka kule.
Inakuwaje wakati tunazungumzia umoja wa jamii ya Luhya, Raila Odinga lazima aje katika mazungumzo hayo, ili hali tuna viongozi wengine, tuna viongozi ambao wapo Jubilee, Raila Odinga hayupo Jubilee. Kuna viongozi ambao wana vyama vyao kama FPK hapa. FPK si Raila Odinga. Mheshimiwa Kutitila, swali hili nahisi labda ni lako. Kwa nini lazima tunapozungumzia umoja wa jamii ya Luhya lazima tumzungumzie Raila Odinga?
Unajua Waluhya walifika mahali wakaanza kuabudu Raila. That is why na hata hawakuweza kusoma hapo nyuma wakati alikuwa na Wamalwa kijana, wakati Wamalwa kijana aliunga baba yake, na wakati baba yake alikufa Wamalwa kijana akachukua uchairman ya Ford Kenya. But yeye wakati walikuwa wanapigana na akashindwa kuchukua hiyo nafasi kama chairman ya Ford Kenya na akaamua kutoka.
Naam.
The time Wamalwa kijana alikuwa na haja Raila amweze kumuunga mkono na akamwacha. Wakati juzi wengine wakasema kwamba huyu jamaa tena ata challenge watu wetu. But sijui kwa sababu anakujanga anasema mimi ni Mkikuyu na bongo mumia sijui nini, watu wanafikiria kwamba ni Mluya. He is not Mluya, yeye ni Mluo. So kitu ambayo nilikuwa nasema kwamba tuwachane na mambo ya juzi. Hata nilikuwa nasema kwa radio ya kwamba Raila ni kama amefanya watu wetu tulikuwa tunalala, na ameamusha viongozi wetu haswa ambayo wako mbele. Na kama mtu ndugu yangu Dalmus amekuamsha, inatakana kwanza umwambie asante kwa sababu ulikuwa unalala. Ijafika 2022, yeye ametuamsha mapema, ametuonyesha ya kwamba kama angefanya 2022 sasa sisi kama jamii tungekuwa tumeenda kando, hatungekuwa na mahali penye tunaweza kushikilia. So yeye ametuamsha mapema. Ni jukumu letu, ni jukumu la viongozi ambao wako mbele warudi nyuma, kwa sababu mimi naona ya kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Wetangula ambaye namheshimu, na Mheshimiwa Mudavadi, na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na Mheshimiwa Lusaka ambaye wako mbele saa hizi wanaonekana. Haitakani mambo ya matanga. Avala vile ndugu yangu amesema kwamba kwa matanga wameongea ati lazima kuna njia. Hiyo matanga wanaongea leo, kesho mtu mwingine akienda kwa matanga mwingine anaanza kuongea negative kwa kiongozi mwingine ambaye ni Mluya, na maneno yanatokea hapo.
Naam.
Kama saizi ukiona kwamba Raila wakati ameenda kwa Uhuru Kenyatta, NASA imekufa. That's why ndio nilisema wenye walikuwa kwa NASA wakaona kwamba huyu jamaa ameenda na hajatuambia lengo ambaye ilifanya yeye akaenda kuonana na Uhuru Kenyatta. Hata sisi kama viongozi ambao tulikuwa kwa NASA hatukuambiwa. Saa hizi tena pia ndugu yangu wawili wakakuja pamoja, ANC na Ford Kenya. Patala wakuja wameona kwamba kuna shida ambayo wamepata mahali, waite sisi kama viongozi, stakeholders, wakulima, wafanyi biashara, wamama, vijana, and then we can have a sharing table. Tuseme sisi kama jamii shida yetu imekuwa wapi? Kabla tuende kwa media vile ndugu yangu amesema, kabla tuende mahali popote vile wamefanya saa hizi kwenda kwa deputy president. Kwa sababu wameenda kwa deputy president, wenye wametangulia kule wanafeel ya kwamba hao wamekuja wanataka kuchukua nafasi zetu. Kwa sababu waje tusidanganyane ndugu yangu, Mheshimiwa Eugene Wamalwa saa hizi na Mheshimiwa nani huyu mwenye amekuwa governor hapa, mwenye speaker wa Senate Lusaka.
Lusaka.
You know, wakiona Mheshimiwa Wetangula akienda ama Keneseli juzi vile wameenda kwa deputy president, hata kama Eugene ndiye ameconnect hao waende, I think they cannot feel well kwa sababu hawajui lengo yenye wameendea ni gani, because they have not told the community lengo ambayo imefanya wameenda kushake mkono naye na deputy president. Sisi hatujaambiwa. Lakini kitu ya maana kwanza, hao wangekuja kama viongozi, tukae chini kwanza, tukienda kama tunaenda kwa deputy president, we go as a community, sio Ford Kenya ama ANC.
Mheshimiwa Mulongo,
Sijui ndugu yangu Dalmus, sijui ningemalizia tu alafu ndio ndugu yangu amalizie.
kwa sababu sekunde 30, sekunde 30 basi.
Kwa sababu una sawa tu hata ukifanya 20. Kwa sababu unajua kitu ambayo umesema unity, it is very important. Na hakuna haja tupapase tu. Unajua mimi nimesema hakuna haja kupombeleza hao viongozi ambao wako mbele, kwa sababu hao ndio wanaleta shida kwa watu wetu. Saa hizi wakati wanaenda, mwenye ameenda saa hizi hatataka kubaki nyuma. Na mwenye alikuwa kwa nyumba tena pia, na unajua juzi, imagine juzi walikuwa wanasema wenye walikuwa wameenda huko walikuwa wamepeleka tumbo zao, walikuwa wamepeleka nini yao. Leo hawa tena wanaenda without consulting to one another.
Unataka kuniambia kwamba hiyo uhusiano itakuwa namna gani? Wataanza tena kupigana kwa nyumba ya Jubilee. Yaani hao wageni ambao wameenda nao wanataka kutafuta nafasi na wanaanza kupigania kwa hiyo nyumba ya Jubilee kama Waluhya. At the end of the day watu wanaanza kutuona ya kwamba sisi hatuna mwelekeo. Mimi ombi langu, and it is not a request, kama tunataka tupate uongozi 2022, kama hata sio president tuwe vice president, deputy president, ni lazima sisi Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, na hata even I called Mheshimiwa Mudavadi nikamwambia before mwende Lari, wewe kama senior most na Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Eugene, muache hiyo difference zao, wawache hiyo ubinafsi wao, watuite sisi kama ni golf club nini Eldoret nini Kakamega ama Bungoma hapa ama Kitale, tukae chini kama viongozi. Unajua shida yao, they cannot come down. Yaani hiyo ndio shida. Vile walifika hapo juu, hawaoni ya kwamba Mulongo ni wa maana. Hawaoni kama Kutitila hata kama ni party leader ako na MCA Bungoma wawili na ama huko nje ni wa maana. Wanaona kwamba hao tu ndio wako na maana. They have to come down kama Wamalwa Kijana. You know, hakuna tuchapata kiongozi kama Wamalwa Kijana. Wamalwa Kijana, kama wewe ulikuwa unaongea vibaya kwake, ndugu yangu vile alikuwa anasema, yeye asubuhi angekuamkia. Hawezi kwenda kwa redio kutangaza. Anakuamkia, anakuuliza ni shida ni gani ndugu yangu? And then you discuss na mnamaliza. That is why 2002 uliona kwamba Wamalwa Kijana wakati alikuwa vice president alipata viketi almost 26 in Western. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa
Naam, sekunde zako 30 nimezifungia hapo.
chini kwa wananchi, na alafu at least yeye akapata hiyo mpaka na wananchi, kwa sababu saa hizi wakienda kama ni kwenda kwa Jubilee, inatakana sisi tuwapatie memorandum yenye wanapeleka au walipeleka memorandum gani?
Aha. Mheshimiwa Mulongo, huoni kwamba juhudi zozote lazima zianzie kwa hatua moja anavyosema party leader wako, na labda huenda usitake sana kutofautiana naye, lakini labda huanza kwa hatua moja kwamba Mudavadi tunaona sasa hivi ni kana kwamba ni ANC Ford Kenya, hatujaona FPK kwa mfano ikiletwa on board, hatujaona viongozi wengine katika eneo wakiletwa on board. Hauoni kwamba labda inawezekana ikaanza na hatua yote, unasema inaanza na mtu watu wawili, kwamba Musalia Mudavadi, Moses Wetangula wamekuja pamoja, baadaye ndo waanze kuleta watu wengine on board, ama wewe unahisi kwamba ingeanza na watu wote kabla ianze kusambaa? Vipi wewe unaona vipi pale?
Okay, mimi sioni tabu yoyote. Vile party leader wangu amesema, it is good enough, it's started early enough.
Naam.
It's very early. Bado haijafanya chochote, hawajafunja Ford Kenya, hawajafunja ANC. They are still talking. So it's early enough saa hizi wachukue jukumu ya hao watu wote saa hizi, waende waitane sasa.
Naam.
Sababu hawa walikaa, na kwa sababu ya vile Raila, mimi namshukuru sana sasa, sababu alifanya ndio Waluhya waamuke.
You are right.
Nashukuru Raila kwa sababu vile waliteremsha Mheshimiwa Weta kutoka kwa hiyo siti ya juu, ndio sasa sisi tukafungua macho tukasema, aha, kumbe tumekaa na hatui hapa ndani na tuoni. Vile walisema ndiye akachukua hiyo kiti ya minority leader huko Senate, hatukuwa huko. Lakini saa hizi vile wamekuja na wametuonyesha hivyo, mimi nasema it's not yet late. Kwa hiyo swali yako, bado wanaweza sasa kaa chini na wakasema sasa hapa Luhyaland tulikuwa na vyama vingapi? Hapa Luhyaland party leaders wako wangapi? Hapa Luhyaland wazee wale wenye wanaweza kaa na sisi ni akina nani? Waite hawa, tuitane na tuende tukae chini. Tukianzia pale, sio Waluhya peke yao, tuko na Mount Elgon Sabaot, tuko na Wateso wenzetu, Wateso Western Province, Wahayo, yani wa Luhyas wakijitenga peke yao, Wasabaot watasema haha, si tumeachwa nje. All Western Region, hata akiwa ndani mtu wa aina gani, wache tuitane sisi wote na tukae, stakeholders hao waitwe wote, tukae sisi wote pamoja na tuongelee. Mimi kwangu sahi, as from June niko na nenda nunua pikipiki mbili kwa every location. Ya kwanza registration ya watu wa voters na IDs. Naenda kununua pikipiki mbili. Hizo ni lazima watu Western Province peke yake tukisimama vizuri, 3/4 ndio watu wenye hawajapata kura. A quarter tu ndio wako nazo. Because juzi maneno ya kushika watoto certificate, nini, birth certificate, Nimegundua kwangu watu wengi hawana nini? Kitambulisho. Na sasa vile tunapoenda hivi kwa hii season, hata His Excellency the Governor Bungoma County ameweka around 50 million ya registration ya nini? Ya path, ya vitambulisho. Hao watoto wa bodaboda wameoa wasichana na hao wasichana hawana nini? Vitambulisho. Sasa kwa hiyo mtu anasema anapata kitambulisho nifanyie nini? So we want to go house to house and we shall emerge the win, we shall emerge number one in the population for the whole country.
Mheshimiwa Mulongo, una tatizo lolote na mkutano wa Harambee? Raila Odinga, umemzungumzia sana Raila Odinga na najua unazungumza hivyo kutokana na tajriba ambayo uko nayo wakati ukiwa katika chama cha ODM. Una tatizo lolote na mkutano huo wa Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta? Na labda hilo, kwa sababu hilo ndo tunaona ya Wetangula imekuja baadaye, lakini hilo ndo labda limeweza kuamsha kama unavyosema viongozi mbalimbali kutoka eneo hili. Unasemaje kuhusu hilo?
Mkono kusalamia mwenzake, hiyo haikuwa na neno. Mimi ukikaa vizuri, kwa maoni yangu, Raila alifanya vibaya sana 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 mara tatu. Kwa sababu walikuwa wanasema there are four principles.
Naam.
Wenyewe four principles. Kila jambo walikuwa na itana. Kila neno, kila step everywhere. Na sasa yeye kwenda huko angeuliza wenzake niko naenda. Lakini alichomoka chup peke yake.
Lakini upande ule mwingine vile vile naibu rais yupo, Mheshimiwa Kutitila.
Yes.
Chukulia pale pale alipoachia.
Mimi nilikuwa nataka nikumalizie hapo.
Naam, naam.
Kwa hivyo vile alienda kule yeye peke yake, watu wa NASA hawa wengine watatu sasa hawa Waluhya wakasema hao wanaenda kusalamia mkono. After all watu wenye wameenda saa hizi kwa Uhuru wa Kenyatta hakuna kitu yenye wanaenda kupata. To be very sincere, Uhuru is going home. Mtu mwenye atakuwa kwa uongozi maybe kwa either vice ama president is Ruto. Wale Waluhya wenye wameenda huko kwa Ruto, they at least they have brains.
Na mbona inauma viongozi wa magharibi kwamba Raila Odinga ameenda kusalimu mtu hatapata chochote?
Si ndio hiyo? Aha.
Mbona inaonekana kwamba ni uchungu sana?
Hiyo ni uchungu. Kuna vijana hapa, kijana alikuwa ni MCA hapa chini, anaitwa Malala.
Naam.
Na kijana mwingine hana mahali pa yuko. Ukiwa tu Secretary General, you are not elected. You have no mandate. Huyo Sifuna huyo hana mandate yoyote ya kuzungumzia watu wa Western.
Naam.
Yeye azungumzie ODM, lakini sio watu wa Western ati sasa sisi tumeungana. No, mimi kiongozi ninaposema hivi, huyu alikuwa kiongozi anajua, Mheshimiwa Party leader wangu huyu anajua ni kwa nini. Sasa hizi mimi nikienda mahali mimi namwamsha. Yeye akienda mahali yeye atakani kuniamsha. Kwa hivyo protocol ya Western Province, Sifuna hana nafasi. Malala ajue sana sisi tulikuwa huko kama yeye bado huko shule. Ajue mahali penye aka na kanyaka huko sio kuzuri.
Mheshimiwa Kutitila, swala lilo hilo la naibu la Rais Uhuru Kenyatta kukutana na kinara upinzani Raila Odinga, hawa ni watu wawili ambao waliwania urais. Moses Wetangula hakuwania urais, Musalia Mudavadi hakuwania urais, Kalonzo Musyoka vile vile hakuwania urais. Na vyote vile tukitumia hata swala la vinara, naibu rais upande ule mwingine vile vile hakuwa na habari. Kwa hivyo hawa ni watu wawili katika viwango vyao ambao waliweza kukutana kwamba mimi nawakilisha upande ule, mimi nawakilisha upande huu mwingine. Mbona swala hilo, na amesema swala kwamba haoni kama pana faida kubwa kiasi hicho, mbona hizi kelele zote?
But mimi nafikiria kwamba kuna faida kwa sisi kama Waluhya, kwa sababu kama wangeenda sisi hatungejua yenye inaendelea, na hata hatungejua kwamba Mheshimiwa Wetangula angetupa kutokana kwa hiyo kiketi ya minority, kwa sababu sisi tulikuwa tunasema sisi tuko kwa ndani ya NASA, but wakati walisalimiana na tunaona kwamba maisha inaanza kubadilika kwa NASA, watu ya ODM wakaanza kuwa na madharau hata kabla hawajamnyang'anya hiyo kiketi. Members wa ODM, wabunge kwa maseneta walikuwa wameanza kutusi Wetangula pamoja na Mudavadi na hata Kalonzo Musyoka, ya kwamba walikuwa coward, walikuwa woga, hawakuenda siku ya swearing in. Hiyo ni vitu waliongea na walikuwa wanatusi principles. Baada ya kusalimiana wakaamua kuchukua hiyo kiketi ya Mheshimiwa Wetangula.
Naam.
Hata sisi tukalalamika, wakasema kama wewe ni baba, kwa nini hata mtoto kama ametereza kidogo ni lazima umfukuze kwa boma?
Ni lazima muite umwambie hii sikutaka, hii sikutaka, hii sikutaka, na nataka kesho usirudie hii makosa. But as a father, huwezi kuamka tu asubuhi ati kwa sababu kijana alilisha mahindi na wewe unafukuza yeye kwa boma. Wewe sio mzazi mzuri.
Naam.
So yeye Raila alifukuza watoto yake kwa boma kwa sababu walikataa kwenda swearing in. And that is not a, hiyo sio sababu. Kitu ya pili wakasema mambo ya retreat sijui whatever. Sisi tukaambia Mheshimiwa Wetangula ya kwamba hii mambo ya retreat wachana naye. Na nafikiri kwamba Mheshimiwa Wetangula naye alisimama akasema hataki mambo ya retreat. Hata Mheshimiwa Chris Tuzi akasema kama wanataka kiketi ya chief, deputy chief whip, wacha wachukue. Unajua sometimes when you are desperate ndio watu wanaweza kudharau. But wakiona kwamba wewe naye uko na watu wako. Na ndio naona mimi nasema mambo ya Raila hata haitakani tuongelee. Inatakana sisi tukuje pamoja kama viongozi wa Luhya.
Correct.
Tukitaka kufungia ODM Western, wasiwache loophole ati watu wawili wataunganisha Western, ati watu wasijui wenye wako kwa Jubilee ndio wako kwa serikali. Hapana, sisi wote kama viongozi tukuje pamoja, alafu tusemezane, don't be surprised 2022 Raila hata kanyaka huku na apate mtu huku. But sisi tukiwacha nafasi sisi wenyewe, tukianza kuacha ya kwamba sisi tuko special, tunawacha hawa. Obvious 2022 kuna wenye ambaye Raila tena atawachukua na anapata nafasi upande huu.
Aha. Labda nipitie baadhi ya jumbe kutoka kwa watazamaji. Siku zote mtazamaji basi ndio bosi. Naona changu hapa vile vile kinajitengeneza, lakini kama bado Emmanuel Rapando kutoka Navakholo anasema ombi langu ni Miguna Miguna arejeshwe. Tutagusia swala hilo vile vile kidogo. Mwanamisi kutoka Ekero anasema anafuatilia. Asante. Cyrus Jakaimba kutoka Yobuya anasema anatupata vizuri. Na Mukholondo kutoka Kitai anasema swali langu kwa Mulongo kuhusu Luhya Unity, tutakuwaje na imani na Weta na Mudavadi iwapo walikuwa serikalini lakini hakuna chochote walichofanyia Waluhya bali kutumiwa kuangusha. Swala hilo sina ushahidi.
Unataka unasoma unamaliza ndio.
Unajua naweza jipata kesho nimepelekwa Canada. Sema ukweli, BBC, kuna barabara inaitwa BBC eneo lako, BBC Road, ukweli it's my road.
Yeah.
MCA keep it up wanasema. Alafu kuna ujumbe upi mwingine hapo, acha niangalie. Nashukuru kazi yake ni nzuri hapa Kimilili, anasema Evans Okona. Vile vile mwingine anasema anafuatilia Daniel Priska kutoka Siritanyi, asante. Kuna mwingine hapa anaitwa nani, Fred Shangabo kutoka Bukoma, sema mheshimiwa anasema ukweli, maendeleo yapo sawa. Fula kutoka Weonia anasema we are so proud to the work Honorable Kutitila did for Sikhendu Ward. God bless him and open his doors. Ndivyo anavyosema yule. Hizo ni baadhi tu ya jumbe ambazo labda nitaziangazia kabla tuweze kumaliza. Iwapo kitambo changu kitakuwa sawa, basi nitakuwa napitia jumbe zaidi. Kuna swala hili la upinzani nchini Kenya, na bila shaka tumeona kwa miaka kadhaa upinzani umekuwa active nchini Kenya, kasoro labda 202 kama sijakosea, wakati rais wa sasa Uhuru Kenyatta alikuwa upinzani, labda wakati ule kidogo huwezi linganisha na labda miaka iliyofuatia baadaye. Sasa hivi upinzani upo ama hamna? Ayub Savula anasema yeye ndio kiongozi wa upinzani, amelizungumzia sana hilo na tumekuwa tunaulizana na mwelekezi Hidan Mugaisi, kwani huyu jamaa ako serious kwamba yeye ndio kiongozi wa upinzani? Ekuru Aukot vile vile anasema yeye ndio kiongozi wa upinzani. Kuna mambo mengi huenda kwa miaka hii minne elekea mitano labda upinzani ukawa legevu legevu kidogo, huenda usiwe na makali kiasi hicho. Nianze nawe Mheshimiwa Mulongo.
Nafikiri upinzani usipokuwako hata kwa nyumba yako hakuna mahali penye utaenda. Na kulingana na mimi nilipoona watu wa upinzani ODM wanapoenda upande wa serikali hawatakikani wakue kwa ofisi yoyote, kwa sababu once we ukipepa hivi ukienda huku, wacha wachie akina Savula hao, wacha wachie Ford Kenya na ANC na Wiper ikuwe upande wa upinzani, automatically ikuwe upande wa upinzani.
Lakini mna exaggerate ni kana kwamba ODM ilienda kwenye serikali. Hilo si ukweli. Nahisi kwamba mnalitumia tu kisiasa kwamba ODM iko serikalini.
Vile sio kisiasa, sio kisiasa, sio kisiasa, sio kisiasa kabisa.
Naam.
Ukiona hapa bunge kwetu, bungeni hapa, tukianzia huko, sisi tulielect speaker na upande wetu Independent, Federal Party, Wiper, Akano, UDB and what have you, all those tulikuwa upande wa NASA. But ODM ilikuwa upande wa Jubilee. Na Jubilee ndio ruling party. So starting from that point, our own, this is the account now, this account matters. Je, huko juu vile nani alisalamiana hivyo na watu wote wakasema bas sisi tumeingia wapi? Huku. Kwa hivyo kulingana na mimi, upinzani saizi inatakana ikuwe upande gani? Upande wa Wiper, Ford Kenya na ANC. Hao ndio wanatakana waanze kupinga serikali.
Na FPK, mbona utaji chama chako?
Sababu na FPK hapa nikiwa kwa county, lakini huko juu hatuna mmoja mbunge, hatuna juu sahi.
Naam. Unahisi kwamba upinzani unafifia katika siasa za taifa hili?
Inafifia, hata ni kama imekwisha. Kwa sababu ukiangalia kama ODM ilienda wakasalimiana na Mheshimiwa Rais. Alafu ANC, sijui kama mliona juzi kwa TV, kiona wabunge wa Ford Kenya, wa ANC, nafikiri wa ANC Western, wabunge wote walienda wakaonana, walienda Karen nao wakasalimia Deputy President.
Naam.
Mwenye alilead hiyo delegation alikuwa mheshimiwa jirani yangu, Mheshimiwa Dr. Eseli, especially from Ford Kenya. Kwa ANC sijui ni nani ambaye alipeleka. So mimi nataka kusema kwamba na kama Wiper ni kama walitangaza kitambo. Najua hao Wakamba waliamua kutangaza mapema wakati walikuwa wanafanya hivi, hao wakasema kwamba sisi tuna support serikali. So mimi nafikiria kwamba vile Mheshimiwa Mulongo anasema kama Ford Kenya na ANC wangekuwa serious, wangekuwa opposition, alafu ndio waweze kuonyesha kwanza, wanajua from Western walete watu pamoja, iwe block, alafu iwe kama check and balance to the government. Wakati ikifika, unajua hawatatafuta mtu mwingine, watatafuta mtu mwenye ako naye strong, ameweka watu yake pamoja. But kama saizi hao wameenda kitambo, wanasema we want to work with you as a government. Unajua sasa utakuwa umeingia kwa nyumba kitambo. Sasa kama umeingia kwa nyumba kitambo, nani atakuwa na haja na wewe? Si atatafuta mtu mwenye ako nje. Kama KANU saizi huyo mtu ambaye anaitwa nani, huyo anaitwa nani, Gideon Moi, atakuwa very strong 2022 kwa sababu hata Ruto atamtafuta.
Gideon Moi.
Hata kama yeye angali kwako kwao ni huko kwa nini, atatafuta kwamba hata kama yako na wabunge 5 ama 6 atamtafuta. Lakini kama nyinyi sisi tumeingia huko kitambo, hawatatutafuta kwa sababu tutakuwa subjected, tuko ndani ya serikali. Na kama uko ndani ya serikali, vile wabunge juzi walisema, watakuwa wana oversight nini serikali saizi?
Naam.
That is now the question I'm asking myself. Upinzani imekwisha kwa sababu kama mheshimiwa saizi Uhuru ama Ruto akikuja Bungoma hapa, wabunge wamesema kwamba wanafanya na serikali kazi, hata kama kuna dosari hawatauliza. Kama juzi mambo ya Nzoia, Nzoia wanataka kuiuza tena vile waliuza Pan Paper, lakini unaona wabunge wameenda, they cannot give them the condition ya kwamba sisi tukitaka tufanye kazi pamoja na nyinyi, upande nini Nzoia, leta pesa mlipe wakulima kwanza before we talk. But wanaenda kusema mambo mengine tu. Mimi hata sijaona point. Unajua kama ninakwambia kwamba ndugu yangu, kama wangekuja tukae kama community, kama viongozi, na unajua wacha nikwambie huko kabila zingine wanachukuanga wafanyabiashara wanakuwa kwa meza. Kwa sababu hawa ndio financial. Ukiangalia wakati Mwamwala kijana 2002 na Kibaki waliwaambia kwamba enda na mwenye atakuja na 2 billion yeye ndiye atakuwa flag bearer. Wakati Wamala kijana alikuja kufanya harambee akapata 300 million. Huyu Ambwere akaona mtoto yetu anahangaika na hajafikisha na tuko tunataka kupata tiketi, akaongezea half a billion, 500 million, ikafika 800. Na wakati within one week Kibaki amefikisha 2.8 billion. Na ni kwa sababu gani wafanyabiashara wakati wanaitana tu hapa na wanachangisha pesa na wana forward? Na sisi tuna avoid wafanyabiashara, tuna avoid stakeholders kama viongozi ambayo wanaweza kutusaidia.
Naam.
Sijui
Swala hilo umelilia sana hilo, kwamba
wacha nikwambie hata kama kupiga kura, wacha nikwambie hata saa hizi ndugu yangu akisema kwamba watu waende waweze kujiandikisha nyumba kwa nyumba, mtu Mluya hatapiga kura 100% kwa sababu hawajui maana ya uongozi. Sisi viongozi ambao wako mbele hawajaonyesha maana ya uongozi kwa watu wetu. Hawajaleta vitu kutoka kwenda huko juu waletee watu wetu wa ground wafili ya kwamba viongozi, uongozi kumbe ni utamu ndio huu.
naam.
Lakini wakienda wanaenda kivyao, Na wanapaki kivyao. So inafika mahali mtu hata anakuuliza, ninataka kupiga kura inisaidie nini? Unaona hiyo swali ambayo watoto wanauliza.
Mheshimiwa Mulongo, wakati labda tunamaliza mazungumzo haya, mwelekezi ananiambia kwamba muda wetu umekwenda sana.
Yeah.
Tukimaliza mazungumzo haya, labda wewe unamwambia vipi mkazi wa wadi yako ya Kibingei atarajie nini katika muda huu ambao bila shaka unahudumu?
Asante. Mimi nimekuwa sasa kwa ofisi kwa miezi 7, na yale yenye mtu anatoka Kibingei amejua yale yenye nimewafanyia. Kwa hivyo saa hizi tarajia mambo mazuri mbele yangu, mambo mazuri mbele yako. Kila mtu ujipange tafadhali. Saa hizi ni kazi, mambo ya kura iliisha, mambo ya kampeni iliisha. Saa hizi sema nataka hii barabara, nataka maji, nataka huduma fulani, nataka huduma fulani. Lakini mambo ya election vile iliisha, iliisha kabisa. Matusi yote, watu kutukana watu, watu kusema nini, wacha tuache hayo. Na mimi natarajia kuwafanyia watu wa Kibingei vizuri sana, na ukiniambia lazima nikufanyie hii, ni lazima nikuje, nikiona ya maana ndaifanya, lakini nisipoona ya maana ndio tutaulizana na wewe moja kwa moja, lakini usisemee kwa umbali ama unipigie tu simu.
Naam.
Thank you.
Shukran Mheshimiwa Kutitila, mustakabali wa chama cha FPK wewe kama kinara unaiona vipi kesho yake, the future iko vipi?
Kesho yake kwanza nataka kuambia watu, kwa sababu wakiona mimi nimenyoroka kama kiongozi yao, ya kwamba kama wako na wasiwasi na vyama zingine, wacha wakuje pamoja sisi tuweze kufuta hii choki, kwa sababu lengo letu, especially mimi, unajua mimi nilitoka from a humble background, nina feel kwa huyo mtu ya chini. That is why ndio unaona hata Mheshimiwa Mulongo, hata despite namna gani, but alitoka hapo chini, naye anaweza kujivunia kwa Federal Party of Kenya ya kwamba yeye ni kiongozi. Kwa nini? Mimi najali hawa watu ya chini, wacha wakuje wenye wanaona kwamba they are desperate wakuje. Na mimi nitafanya kazi na viongozi ambayo wako na like minded, ambaye nao wanaweza kurecognize viongozi wengine who can also appreciate other people.
Naam.
Mimi nitafanya nao kazi. Kama wakati mimi niliwaambia ndugu yangu kina Mulongo ya kwamba wacha tufanye na NASA, but ilifika mahali NASA wenyewe wakaanza kutupika vita vyama ndogo ndogo. Hata ukiona kama ndugu yangu mwenye alikuwa governor wa Vihiga Akaranga, si mtu wa ANC ndiye alimpeleka kwa tribunal akalipa penalty ya almost a half a billion ya kwamba wanatumia NASA as a symbol na sio mtu ya NASA. Hata mimi watu wangu karibu Mheshimiwa Dadi Were ambaye mwenye alikuwa MCA wa diwani na wengine walipelekwa kwa Nairobi ya kwamba wanatumia NASA ambayo sio sisi, hatuko kwa NASA. Sisi tulikuja kuwa support, lakini wanaona kwamba support yetu haina maana na wana frustrate vyama ndogo ndogo. Wacha viongozi wetu wenye wako mbele waone kwamba hata wenye wanatoka chini ni wa maana, kwa sababu kesho hao nao watakuwa wanarudi chini na sisi tunapanda juu.
Aha.
Ya mwisho, ama ulikuwa unataka kuuliza swali lingine?
Naam. Tunamaliza.
Kitu ya pili, mimi ningependa kusema kwamba kwanza mimi nataka kushukuru watu wangu wa Sikhendu kwa sababu walinipatia humble time nikawafanyia kazi for 10 years ambayo sio rahisi. Wanajua penye niliwatoa na penye tumefika, na hata saizi wanajua penye wenyewe watanipeleka, kwa sababu I'm still young, I have potential, I can work for them. Saizi mimi nataka kuambia watu ya Kiminini constituency ya kwamba wakati nafika, mimi nilisema ya kwamba 2022 nitaelekea kule, wakati nafika nitakuja tukae chini. Kama watu ya Kiminini constituency wanaweza ona ya kwamba ninafaa kuwafanyia kazi, mimi nitawafanyia kazi. Kwa sababu kura sio mimi kulazimisha, ni wananchi ndio wanaweza kukupokea na wakupatia nafasi uweze kuwafanyia kazi.
Aha.
Na kama wanaona kwamba hutaweza ama huwezi kutakana kuwa mahali pale, watakuonyesha penye unakuwa, na maisha lazima iweze kuendelea. Otherwise mimi nataka kusema tu ni asante, na hata pia nataka kushukuru hata governor yangu Mheshimiwa Khaemba, despite umesema kwamba kwa nini hajakupatia kazi, huwezi jua ya kesho.
Sijasema, nimeuliza bwana.
Umeuliza. Huwezi jua ya kesho, kwa sababu vitu ambaye nilifanya yote Sikhendu Ward sikufanya peke yangu, nilikuwa nafanya na governor. Na ndio naona ndugu yangu anasema governor amesema governor, you know when you have a goodwill na uko na uhusiano mzuri na governor, na governor naye anakuona ya kwamba ukienda kwake uombi pesa. Unajua sana sana sisi viongozi, ukienda kwa kiongozi mwingine unasema niko na matanga, sijui niko na sijui namna gani, nimelema mafuta. So ukifika kwa mlango anaona mafuta ama anaona matanga kuliko maendeleo yenye wanapelekea watu wako. Mimi ni wakati nilikuwa nafika mara ya kwanza governor alikuwa anaona ya kwamba mimi nampiga vita.
But wakati alikuja akatembea kwa miradi ambaye nimeelekeza Sikhendu, akauliza kwa nini ward zingine natembea na hizi miradi hakuna. Na from that time governor akanielewa na akaanza kunisupport, na every time nikikuwa na function he was coming.
Naam.
So mimi nasema kwamba hata naongera kwake kwa sababu hata kama mimi napumzika, saa hizi anakuja Sikhendu kufungua miradi ambayo tulikuwa tunafanya pamoja naye. Na bila shaka mimi naye nitakuwa hapo. Nasema kwamba at least tulifanya kazi pamoja na Mungu aweze kusaidia watu wa Sikhendu.
Shukran. Aha. Shukran wageni wangu kwa kuweza kujumuika pamoja nami, Mheshimiwa Aggrey Mulongo, mwakilishi wa wadi ya Kibingei katika bunge la kaunti ya Bungoma. Shukran kuweza kujumuika nasi.
Asante.
Natumai kwamba wakati mwingine vile vile tukikualika utakuwa ange kuweza kujumuika pamoja nasi.
Asante.
Shukran vile vile Mheshimiwa Andrew Kutitila, kinara.
Asante. Na mimi nikwambia tu watu wa Kenya kwa jumla, kwa sababu hii chama sio ya Western peke yake. Niko na viongozi kutoka Northeastern, kutoka Mombasa ambayo elected. So nasema kwamba hii ni chama ambayo iko recognized.
Unajua uko kwa muda wangu bana.
Iko recognized Kenya mzima, na naomba ya kwamba watu wakuje tushikane mkono pamoja na Waluhya wengine, so that at least tuweze kuchampion unity ya Waluhya. Unity with a purpose. Sio unity ambayo mtu anasema na ameficha mambo yake kando na anaweka mambo mengine kando. So that at least we can achieve our call as a community, not as a person.
Naam. Mheshimiwa Kutitila siku zote yeye ana mambo yake yule. Shukran kuweza kufika. Bila shaka kipindi kimefana kutokana na uwepo wenu. Mtazamaji, nitakosa vipi kukushukuru wewe pale ulipo kutenga muda wako kujumuika nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Mwenyezi Mungu akijalia, bila shaka kipindi kipo Jumamosi ijayo tutakuwa na wageni wengine ambao kuweza kuzungumzia masuala tofauti, kwa hivyo sikose kuweza kujumuika nasi. Mie ni Sakali Dalmus na kutakia wakati mwanana kwa niaba ya meza kubwa upande ule, Kelvin Kibet, Hiran Mugaisi ambao wamefanikisha uwepo wa kipindi hiki. Mwanahabari mwenzetu Lilian Omalo Maindi aliweza kufanikisha mia kuweza kukutana Mheshimiwa Mulongo. Na kutakia wakati mwanana, utazamaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia. Alamsiki. Asanteni bana.
Asante.
Okay, asante sana.
West TV, tazama ilivyo.